Naitwa Moses Adala, mkurugenzi mkuu kampuni ya Competitive Manpower International Limited. Competitive Manpower International Limited tuko kwenye nchi sita. Tuko Tanzania, Kenya, Uganda, Sierra Leone, Ghana na UAE. Tunafanya tu kazi ya kuajiri, kusafirisha ama kuunganisha watu kikazi. Mimi mwenyewe ni Mkenya, lakini na ofisi hapa Tanzania ya kusafirisha watu. Okay, changamoto tumekuwa na changamoto ya coordination. Coordination haijakuwa nzuri sana upande wa serikali, ambapo kuna Tanzania bara na Tanzania kisiwani. Unapata saa zingine watu wamekuja wanasafiri, lakini tunaambiwa kwamba vibali zijatoka Tanzania kisiwani hadi hapa, so unaona wanafungiwa kusafiri. Hiyo ni changamoto moja. Changamoto ingine ambayo ni lack of bilateral agreements. Tanzania inafaa ijitahidi kwamba wana sign labor agreements na mabalozi katika hizi, sababu hakuna utaratibu ule ambapo ndio maana nimewaambia kukiwa na pre-departure training, isn't it? Kufunzwa maalum ama knowledge based information kwamba ukienda nje utapata kitu fulani yenye haipo Tanzania hapa. Tanzania hapa unapata mtu huko kutoka kijijini unamleta Dar es Salaam mara ya kwanza umemsafirisha. Sasa kuna hiyo shida, hiyo ni changamoto, lakini kukiwa na knowledge watu watajua ukweli umuhimu wa kusafiri kutoka nje.
Mimi naitwa Mr. Jeremiah William Masele. Mimi ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya J Masele Investment ambao tuko kwenye jengo la Posta House opposite na Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo tunakaribisha sana watu wengi ambao wanataka kuja wana hamu ya kusafiri nje. Sasa tumeungana mpaka na masoko ya Canada, Australia, Marekani, sio Middle East tu peke yake. Kwa hiyo unaweza ukaja pale kwa uhitaji wa mtoto wako au wewe mwenyewe unataka kusafiri labda kikazi kwa namna yoyote ile, tunakukaribisha vizuri kabisa na uhakika sasa tuna sheria, hautapata shida unakoenda. Karibu. Sisi kama wakala wa ajira Tanzania, binafsi wa ajira Tanzania, lakini kutokana na waziri wa kazi, vijana na wenye ulemavu kuwepo leo, kuna majibu yamepatikana hasa kupitia kwa katibu wake mkuu. Tumetoa changamoto zetu tukawaeleza kama kawaida ilivyo. Tumewaeleza urasimu ulipo, wapi tunakwama na nini kifanyike. Tunashukuru kwamba pamoja na waziri kuondoka mapema, lakini katibu aliweza kuhitimisha vizuri kabisa kwa majibu ya hizo changamoto na akaahidi kwamba tarehe 8 mwezi ujao wa 11 tutakuwa na mkutano mwingine ambao unalenga sahihi hasa kuboresha. Nimependa waziri alivyo, manake ni muwazi ambao ameweka mambo wazi, ametushirikisha kama sisi ni wakala wa ajira binafsi, na tumetoa mawazo yetu, tumeweka mezani kila kitu, na na uhakika baada ya muda sasa na sisi tutaonekana duniani kote. Namshukuru Mungu kwa hilo. Asante. Changamoto zipo ni kwamba hapo katikati tulifungiwa kama miaka 5 hivi. Kwa sababu kuna baadhi ya vishoka walikuwa wanajihusisha na hii biashara, wakawa wanapeleka watu bila vibali. Sasa kuna baadhi ya watu wakawa wanapata matatizo kule, yakija serikalini sote tukaonekana tumeoza, kwa sababu samaki mmoja kwenye tenga akioza wote tumeoza. Kwa hiyo wakaamua kutufungia, na walivyotufungia kwa kweli tuliingia hasara kubwa sana. Unaona, tuliingia hasara kubwa, tulikuwa na tiketi, tulikuwa na wafanyakazi, tulikuwa na watu mbalimbali, lakini tukavumilia hivyo hivyo mpaka wamekuja kutufungulia mwezi wa 11 2021. Wametufungulia miguu hatuna. Kwa hiyo tukawa tunaiomba serikali tusaidie angalau tupate mfuko wa kutuwezesha kama wanavyowezesha sekta nyingine za kilimo, za uvuvi, za madini na zingine. Na sisi tukiwa kama wakala tuliomba kwamba watuwezeshe kwa sababu hatuna miguu, tangu alitofungia hatuna kitu. Kwa hiyo sasa hivi kupata ajira inabidi usafiri uende labda Middle East kule ndio ukapata ajira moja kwa moja, ukapata hizo opportunity moja kwa moja. La sivyo kama huna hela si rahisi kupata hizo, na ndio maana wengi unaona Mawakala binafsi wanapata shida kupata hizo kazi, kwa sababu zamani tulikuwa tunazipata kutoka kwa mawakala walioko kule wanatuletea huku. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu mfumo umebadilika, lazima upate moja kwa moja kutoka kwa HR ambaye atakupa commission wewe kama wakala binafsi. Unaona? Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mfuko wa uwezeshaji utuwezeshe ili na sisi tupanue wigo kimataifa zaidi. Kwa sababu leo tumehusisha mabalozi kama 20 au wangapi, 18, 20, mabalozi mbalimbali ambao wamekiri kwamba kazi kweli zipo nyingi tu, na kwamba kama tutakuwa na utaratibu wa kutosha kuwasilisha mahitaji ya kazi zetu, basi vijana wa Tanzania watajikita zaidi kwenye kazi za nje. Tutawasaidia kwa sababu kuna watu wengi hapa Tanzania hawana kazi na hawajui wafanyeje. Lakini kwa kufanya hivyo, kutokana na namna ambayo mabalozi wamejielezea, tutakuwa sasa na mwafaka mzuri wa kuweza kuwasaidia vijana wengi Tanzania na kupata kazi nje ya nchi.